Day, beautiful time once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air, ikiwa ni 2022. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ, na siku ya leo of course nimekuja na chat za African Music Promotion, ambapo wao wametoa listi ya top 10 album ambazo zimefanya poa kinoma noma kwa mwaka uliopita, nikimaanisha 2021, na hizi ndo top 10 ya album 10 ambazo zimefanya poa ile kinoma noma barani Afrika kwa mwaka uliopita. Lakini good news kwa mashabiki wote ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki ambao mmekuwa mkisupport muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, ni kwamba album pekee ambayo imetokea katika hii top 10 ya album 10 ambazo zimefanya poa ile kinoma noma kwa mwaka uliopita hapa barani Afrika ni album ya mtu mzima Official Alikiba Only One King, ambayo iliachiwa official mnamo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka wa 2021, na ilifanyiwa launch na recent party pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Naizungumzia album ambayo ishavuna streams kibao kupitia platform ya Boomplay, lakini pia ukienda pale YouTube still bado audio zinafanya pole kinoma noma, lakini pia tukienda pale Audiomack, hii album ya Only One King inafanya pole kinoma noma, lakini pia Apple Music ukienda kwenye top album, album ya Alikiba Only One King still bado inaongoza, lakini pia tukienda pale Audiomack inafanya pole kinoma noma, na tukienda pale Boomplay kwenye top album, hii album ya Only One King ya mtu mzima Official Kiba still bado inafanya poa ile kinoma noma. Na of course miongoni mwa ngoma kubwa ambazo zimehappen kutoka kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba ni ngoma ya Utu, still bado inafanya poa ile kinoma noma, ikiwa imeshavuna streams zaidi ya milioni 4.3 kupitia Boomplay, lakini pia pale YouTube ikiwa imeshavuna views zaidi ya milioni 1.9. Kabla sija kupotezea muda wako, ngoja tuende tukaziangalie album 10 ambazo zimefanya poa ile kinoma noma kwa mwaka uliopita wa 2021 kwa mujibu wa African Music Promotion. Bana, album namba 1 ama album ya kwanza ni ya Wizkid aka Starboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Albamu hiyo inafahamika kama Made in Lagos. Bana, hakuna sifahamu kubwa wa hii album ya Wizkid kwa mwaka uliopita. Mtu mzima Wizkid amefanya poa ile kinoma noma na amefanya makubwa mengi kwa hapa barani Afrika, na still bado ngoma zake zimeendelea kutoboa kimataifa. So wow, kwa mujibu wa African Music Promotion wanaipa nafasi ya kwanza hii album ya Wizkid Made in Lagos. Lakini pia album namba 2 ni album ya Fally Ipupa kutokea pale DR Congo, ambaye makazi yake anaishi pale Paris nchini Ufaransa. Albamu hiyo inafahamika kama Tukusi 2. Hii ni album ya mtu mzima Fally Ipupa all the way from DR Congo. Ni miongoni mwa album ambazo zimefanya poa kinoma noma kwa mwaka uliopita wa 2021. Album namba 3 ni ya mtu mzima Joeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, inafahamika kama SBBM. Hii ni album ambayo kiukweli imefanya makubwa sana kwa mwaka uliopita hapa barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Na ukimzungumzia mtu kama Joeboy ni miongoni mwa artist ambao wanafanya pole kinoma noma kwa hapa barani Afrika, na siku zinavyozidi kwenda umwamba anazidi kuonesha ukubwa wake na anazidi kuachia ngoma ambazo ni pendwa na zinazidi kuwa hit na kutoboa kimataifa. Lakini pia album namba 4 ni ya AA Rasta, anatokea pale Lagos nchini Nigeria, inafahamika kama 19 Dangerous. Hii ni album ya msanii anayefahamika kwa jina la AY Rasta. Na album namba 5 ni ya Young Stunna, inafahamika kama No Tomato. Bana, hii ni album ambayo kwa mujibu wa African Music Promotion wameiweka nafasi ya 5 kuwa miongoni mwa album ambazo zimefanya poa kinoma noma kwa mwaka uliopita wa 2021. Album namba 6 kwa hapa barani Afrika kwa mujibu wa African Music Promotion ni album ya Official Alikiba kutokea kwenye Alice ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, inafahamika kama Only One King. But of course kwa hapa Afrika Mashariki hakuna ambaye asifahamu ukubwa wa hii album ya Alikiba Only One King, na wasanii mbalimbali na wadau mbalimbali kutokea hapa Afrika Mashariki wamekuwa kikiri na kuweka wazi ya kwamba albamu ya Official Alikiba ambayo kwa asilimia 98 ni muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania ni miongoni mwa album bora kuwahi kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na still bado itaendelea kuishi miaka paka miaka. So album ya mtu mzima Official Alikiba Only One King imeingia hapa kwenye zile top album barani Afrika kwa mwaka uliopita wa 2021 kwa mujibu wa African Music Promotion, wao wameipa nafasi ya 6. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Anna Joyce, albamu yake inafahamika kama Anna, na album namba 8 ni album ya msanii Sarkodie, au sio? Inafahamika kwa jina la No Pressure. Na nafasi ya 9 inashikiliwa na MMT Records, albamu yake inafahamika kwa jina la Rogan. Lakini pia nafasi ya 10 inashikiliwa na Hamaki na albamu yake inafahamika kwa jina la Ya Faten. Bana, hizi ndo top 10 album in Africa 2021 kwa mujibu wa African Music Promotion. Wao wamezitaja hizi album 10 kama miongoni mwa albamu ambazo zimefanya poa kinoma noma kwa hapa barani Afrika. Na of course kwa mwaka uliopita zimetoka album nyingi za wasanii mbalimbali, lakini wao African Music Promotion wamekaa chini wakajiridhisha na kuzichagua hizi album 10 kwamba ndo album bora kutokea hapa barani Afrika. Na hii African Music Promotion hawa ni watu ambao kiukweli wamekuwa wakitoa data mbalimbali za wasanii hapa barani Afrika. So ni watu ambao wanazingatiwa sana kwa hapa barani Afrika katika music industry, na hichi ambacho wamekifanya wao wamejiridhisha kabisa, na bila shaka watakuwa wamezingatia vitu vingi. So congratulations to Official Alikiba kutokea hapa East Africa kama artist pekee ambaye ametokea kwenye hii top 10 album ambazo zimefanya pole kinoma noma 2021. Na kibongobongo ziliachiwa album nyingi ambazo ni za wasanii wakubwa, lakini still bado hazijatokea hapa. Kama utakumbuka, tuna album ya High School ya mtu mzima Harmonize ambayo iliachiwa mnamo, ilikuwa ni Novemba 5, 2021. Lakini pia tuna album ya Definition of Love ya mtu mzima Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Lakini pia tuna album ya Sound from Africa ya mtu mzima Rayvanny Ovi Van Boy. Lakini still bado tuna album zingine za artist wengine kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini zote hazijatokea hapa isipokuwa tu album ya Alikiba Only One King ndio imeingia hapa na kushika nafasi ya 6. Una mtazamo gani kuhusu top 10 album in Africa? Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bye bye. See you next time.